Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitumie fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura kama hii mnayoiona. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Uwanja wa Harakati, katika maana ya kujikumbusha, tulipata mara kadhaa kuambizana dhana ya harakati sivyo inavyotafsiriwa na wengi, na wakati fulani dhana ya harakati imepotoshwa katika uhalisia wake unaokusudiwa katika dini. Harakati ni jitihada muhimu anazotakiwa kuzifanya kila mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Lakini ikiwa ni harakati za dini, basi ni jitihada za kupeleka mbele Uislamu wako chini ya kufata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harakati ni kanuni maalum ya kimaumbile ambayo kila mwanadamu lazima aipitie. Kama tulivyowahi kukumbushana, mabadiliko anayoyapitia mwanadamu yako mabadiliko ya kiasili ambayo hana hiari nayo, lakini mabadiliko hayo yanamkuta na yanatokea, kama vile mabadiliko ya makuzi. Haya ni mabadiliko ya kimaumbile ambayo mwanadamu hana hiari nayo. Anazaliwa, anakuwa kwa kijana, anazeeka, anakuwa na nguvu nyingi, iko siku anapoteza zile nguvu zake, sio kwa mipango yake, ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maumbile ndivyo yalivyo. Lakini yako mabadiliko ambayo yanahitaji sana mchango wake, kama vile kupata elimu. Kuna mchango mkubwa sana ya wewe kushiriki, ni kwa namna gani unajitolea kutenga muda wako kuhakikisha unajifundisha vile ambavyo hukuwa ukivijua wakati uliopita. Na lazima ufahamu mwanadamu ana matatizo makubwa sana kama anabaki katika hali moja. Ujinga ulionao leo ukiendelea kuwa nao kesho, wewe umepoteza muda wako kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu maisha yako yanapungua na ujinga wako uko pale pale. Ulitakiwa kila kukicha hakikisha umefanya badiliko la ongezeko la maarifa yako ili kukabiliana na changamoto ya maisha inayokuja baadaye, na hasa ukizingatia kila siku zinavyoongezeka, ama uwezo wako unapanda kwenye nguvu na ukafikia limiti yake ya mwisho, uwezo huo kila siku inavyoongezeka na wenyewe unakwenda unapungua, kama Qur'ani inavyosema, waman nu'ammirhu nunaqishu fil khalqi, kila tunayempa umri mkubwa nunaqishu fil khalqi, tunampunguza katika wasifu wa maumbile yake. Kwa hivyo ikiwa wakati huo una nguvu sawasawa, usipotumia fursa hiyo vizuri, maana yake utakwenda kupata tabu kubwa sana huko mbele katika mabadiliko ya kimaumbile na makuzi yako, na wakati nguvu zimepungua. Kwa hivyo harakati ni jambo jema, ni jambo zuri ambalo anatakiwa kulifanya kila Muislamu na kuhakikisha anafanya jitihada za kutoka pale alipo kwenda mbele, lakini kwa kuzingatia miiko na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi chetu kilichopita katika Ramadhani tatu tulizungumzia dhana ya changamoto ya maisha kwa mwanadamu. Mwanadamu ana changamoto za maisha ya namna mbalimbali, na tukazungumza changamoto mbili kubwa. Changamoto moja, elimu. Zingatia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu swala la elimu alilipa kipaumbele kutoka hatua ya mwanzo ya baba yetu Adam, kama Qur'ani inavyoshuhudisha hilo, waallama Adam al-asmaa kullaha, akamwelimisha Adam majina ya vitu vyote. Lakini sio hivyo tu, hata wakati wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza alilolisisitiza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumwambia Mtume Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Swala la elimu lina kipaumbele kikubwa sana katika harakati ya maisha ya mwanadamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kadhaa katika kitabu chake amesema, Wala takfu ma laisa laka bihi ilmu, usisimame kulifanya jambo ambalo huna ujuzi nalo. Maana yake ukilifanya utaliharibu. Na mara kadhaa Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume Muhammad, waambie watu wako, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani, waambie watu wako, hii ndiyo njia yangu ninayopita kuwaita watu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala basirati, jambo hilo nalifanya kwa elimu na kwa ujuzi. Ana nafanya hivyo mimi, wa man ittaba'ani, na anayekusudia kunifuata katika kazi hiyo lazima iambatane na ujuzi. Kwa hivyo utaona ni jambo la msingi sana. Lakini pia kuna jambo lingine sana, ni changamoto kubwa sana ya mwanadamu katika maisha yake ni kuwa na akhlaq, kuwa na tabia inayothibitisha utu na ubinadamu wako, kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa na nimeletwa ili kufundisha ukamilifu wa tabia njema. Sasa hizi ni changamoto kubwa mbili ambazo mwanadamu zinamkabili: elimu, lakini akhlaqi iliyo njema. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo tuliyazungumza katika vipindi vyetu vilivyopita, na alhamdulillah leo katika uwanja wa harakati, katika dhana ile ile ya kutazama tunapigaje hatua toka hapa tulipo kwenda mbele bila ya kukiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kuzingatia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama tulivyowahi kuambizana huko nyuma, mwanadamu ni kiumbe wa kitabia. Kiumbe wa kitabia hurithi mambo mengi kutoka kwa walezi wake, hurithi mafundisho mengi kutoka kwa wazazi wake, lakini pia hurithi dini, hurithi ujasiri, hurithi uvivu, hurithi vitu mbalimbali ambavyo anarithishwa kutoka kwa wale waliomlea. Na tukasema mwanadamu katika msingi huu, malezi ya baba na mama ni jambo la muhimu sana ili kumtayarisha mwanadamu katika harakati ya maisha ya kila siku. Leo tuangalie changamoto ya maisha ya mwanadamu katika ndoa. Tuangalie changamoto ya maisha ya mwanadamu katika ndoa. Naamini sote tunafahamu ndoa ni kituo au taasisi muhimu sana na mahali sahihi na sahili pa kuratibu maisha ya mwanadamu. Ndipo mahali sahihi, lakini pia ndiyo mahali sahihi. Sahili, kuna sahihi na sahili. Nikisema sahihi ni mahali sawasawa panapofaa kufanya jambo hilo, lakini nikisema sahili na maana mahali rahisi na mahali pepesi katika kufanya kazi hiyo. Kama ninavyosema, mwanadamu ni kiumbe wa kitabia, kwa hivyo anahitaji sana kulelewa vizuri. Mahali ambapo anaweza mwanadamu kulelewa vizuri kwa usahihi ni katika kituo cha ndoa. Lakini pia mwanadamu anapoweza kulelewa kwa urahisi ni katika kituo cha ndoa. Kwa hivyo taasisi ya ndoa ni taasisi muhimu sana kwa mume na mke, lakini pia ni taasisi muhimu sana kwa malezi ya mwanadamu, hasa katika hatua za mwanzo. Lakini pia hapo ndipo mahali rahisi sana kwa kati ya mke na mume kugawana majukumu ya kimaisha. Taasisi ya ndoa ndipo mahali sahihi panapomwezesha mke na mume kugawana majukumu katika maisha yao ya kila siku. Hilo jambo la msingi sana kama tunavyofahamu. Kwa hivyo tuangalie maeneo hayo kwa sura pana ya kutosha, lakini ikuwezeshe na wewe kwa wakati wako wasiliana nami au wasiliana na kipindi cha Uwanja wa Harakati ili kujua mengi, ili kutujuza mengi. Kama tunafahamu kwa mujibu wa Qur'ani, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa katika ujuzi isipokuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo alhamdulillah, sisi tunafanya nafasi ya kushiriki pamoja nawe kudadavua na kuangalia changamoto za maisha kwenye maeneo mbalimbali, na hasa kuangalia harakati za maisha, uwanja wa harakati ya maisha hapa duniani uende namna gani. Kwa hivyo katika kusikia, katika kusikiliza, inawezekana unao mchango mzuri sana na mkubwa sana ambao ungehitajika katika Haya majadiliano yetu ya Uwanja wa Harakati. Kwa hiyo usisite wakati wote kuwasiliana na Uwanja wa Harakati au kuwasiliana nami moja kwa moja katika yale ambayo umeyasikia. Inawezekana unao mchango mkubwa zaidi, unao mchango mzuri zaidi, unaweza kuwafanya wanadamu na Waislamu kwa ujumla pale wanapohitaji kujua chochote katika changamoto ya kimaisha, basi waweze kupata jambo hilo kwa namna nzuri. Kama nilivyosema, katika ndoa ndipo mahali sahihi na bora katika kutathmini maisha ya mume na mke, lakini pia katika taasisi ya ndoa ndipo mahali sahihi na sahili au sahali kwa ajili ya malezi, lakini pia katika maisha au taasisi ya ndoa ndipo mahali sahihi pa kugawana majukumu ya kimaisha. Kwa hivyo alhamdulillah, hilo ni jambo la msingi liangaliwe, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema kuwaambia wanandoa ili wapate kufahamu, na hasa akiwafahamisha wanaume kwa sababu ya kule kuelewa vibaya dhana ya arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanamume ndiyo wasimamizi kwa wanawake. Hii kauli ni sahihi, iko sawa sawa kwamba wanamume ndiyo wasimamizi katika maisha ya ndoa, kuwasimamia wake zao. Lakini usimamizi huu hautoi madaraka makubwa ya kumfanya mwanamume kuwa dikteta, akaamua kufanya anachokitaka yeye, akaamua kufanya anachokipenda yeye, asikubali kupokea ushauri na mawazo kutoka kwa mkewe. Hapana, jambo hili linampa nafasi mwanamume kuwa na majukumu makubwa zaidi na mazito zaidi katika maisha ya ndoa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia wanandoa katika maisha yao anasema walahunna mithla alladhi alayhinna bilma'ruf. Walahunna, wanazo hawa wanawake au wake wanazo haki zile zile, mithla alladhi alayhinna, mfano wa zile ambazo wanaume wanazo kwa wake zao, na ndivyo hivyo hivyo wanawake wanazo haki kwa waume zao, kama ambavyo waume wana haki kwa wake zao, na ndivyo ambavyo wake wana haki kwa waume zao, bilmarufi, katika haki na katika wema. Walirijali alaihinna daraja, na wanaume kwa wanawake wana daraja ya ziada ya kuwa aqiwam, wao ni wasimamizi wa hizo haki zote, kuhakikisha kila mmoja kazipata kwa wakati wake. Mwanamume anasimama kama msimamizi wa kuhakikisha hayo yamefanyika katika namna nzuri. Alhamdulillah rabbil alamin. Nafikiri tunaweza kuliangalia hilo katika sura nzuri. Nimelitaja jambo hili la majukumu au changamoto katika maisha ya ndoa kwa sababu kama nilivyosema, kuna maeneo haya matatu niliyoyasema. Katika ndoa ndipo mahali bora pa maisha ya mke na mume. Mke na mume wanapata thamani kwa sababu ya ikdi nikah, kwa sababu ya kifungo, kwa sababu ya mkataba wa ndoa unawapa thamani ya mke na mume, huyu kutambulika kuwa mme wa mtu na huyu kutambulika kuwa ni mke wa mtu. Hili ni jambo la msingi sana linalotunza heshima na hadhi yao mbele ya wanajamii. Lakini kama tunavyofahamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake khalaqana min turab, hatua za mwanzo alituumba kwa kutumia udongo. Huyu ni baba yetu Adam, alimuumba kwa kutumia matirio ya udongo. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutoka kwa baba yetu Adam, huyu akamuumba mkewe. Mwenyezi Mungu hakusema akaumba mwanadamu mwingine. Wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutoka kwa huyo mmoja aliyeumbwa kwa matirio ya udongo. Wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutoka kwake mkewe. Kwa hivyo swala la mke na mume ni swala la asili kwa mwanadamu. Ilitakiwa kila mwanamume awe na mke na kila mwanamke awe na mke, awe na mume, kwa sababu hii ndiyo swala la asili la mwanadamu kupatikana hapa ulimwenguni. Mwanadamu wa kwanza alianza kupatikana kwake tu, aliunganishwa akiwa na mume, akikutana na mtu wa kwanza. Nasema hivyo kwa sababu Adam Wakati fulani hutakiwi kumwita mwanadamu. Adam yeye ndiyo Adamu, wanaofuata baada yake ndiyo wana Adamu, kwa maana watoto wa Adamu. Na yeye pia Adamu huwezi kumwita tena mwana Adamu, mtoto wa Adamu, yeye ndio Adamu mwenyewe. Sasa tunasema mwanadamu wa kwanza katika kuumbwa kwake ameumbwa akiwa ni mwanamke, lakini pia akiunganishwa katika kiunganishi muhimu cha maisha ya wanadamu, akiunganishwa kama mke kwa mtu aliyekuwepo mara ya kwanza kabisa. Kwa hivyo utaona maisha ya mke na mume ni jambo la asili kwa mwanadamu, na pengine isingefaa kumkuta yupo mwanaume hana mke, na kama ambavyo isingefaa kumkuta mwanamke hana mume. Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kadhaa ametoa dhana hizi ambazo kama unatafsiri misemo katika uhalisia wake na katika undani wake utaliona. Allah Subhanahu wa Ta'ala mahali fulani anasema hivi, wankihul ayama minkum, waozeni wote ambao hawajaoa miongoni mwenu, wasalihina min ibadikum wa imaikum, na waozeni waliowema katika watumwa na wajakazi wenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dhana hii ya ndoa, kwa sababu ni jambo la asili, haikuzingatiwa uwezo wa wanandoa kwamba ukoje sasa ndio waoane au wasioane. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waozeni waliowema hata kama watakuwa ni watumwa. Mtumwa katika definition ya asili yake ni mtu anayemilikiwa na yeye hamiliki chochote, hana rasilimali ya namna yoyote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pamoja na kuwa mtu huyu hamiliki chochote, sio tu hamiliki chochote, bali mwenyewe anamilikiwa. Katika sala la ndoa muozeni, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hatua ya mwisho ameendelea kuwaumba watu kupitia mbegu ya uzazi kati ya mke na mume. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akiwaumba watu katika sura hiyo, na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda rasmi na anapenda utaratibu, akahimiza watu kuoana ili kizazi kipatikane katika misingi rasmi, misingi inayojulikana. Na kwa sababu kama tulivyosema, katika ndoa ndipo mahali sahihi na sahili kwa ajili ya malezi. Ni mahali sahihi kwa sababu ndipo sheria inapotaka kwamba mtu akipata mtoto katika ndoa, basi hiyo inahesabika ni ndoa sahihi na familia sahihi na watoto sahihi kwa wanandoa. Na wakizaliwa watoto nje ya ndoa, wazazi hawatambuliwi katika uzito wa usahihi wa familia hiyo kwao. Kwa hivyo ni mahali sahihi kwa sababu sheria ndio inapotaka, lakini mahali sahali ndipo panapoweza kurahisisha jukumu la malezi, kwa sababu katika taasisi ya ndoa ndipo mahali sahihi pa kugawana majukumu ya kimalezi kati ya mwanamke na mwanamume, au majukumu ya kimaisha kati ya mwanamke na mwanamume. Naamini tunafahamu ujauzito katika maumbile ya mwanadamu kuchukuliwa na mwanamke peke yake, na katika kipindi hicho cha kuchukua ujauzito kwa ajili ya kumtoa mwanadamu mpya, mwanamke huwa hana msaada kutoka kwa mwanaume wa namna yoyote. Mume hawezi kumsaidia chochote mkewe juu ya ujauzito huu. Hawezi kumwambia bwana niazime au niachie na kwenda kusuka, akamwachia ujauzito japo kwa nusu saa ili akasuke. Hapana, ataendelea kuwa na ujauzito yeye kutoka siku 0 mpaka minimum au mpaka maximum ya miezi 9. Na wataalamu wanasema mimba inaweza ikavuka ikafika mpaka miaka 3 mwanamke bado hajajifungua. Hili jambo bado ni jukumu la kike na ni jukumu ambalo hawezi kulifanya mwanaume. Kwa hiyo tunasema hili ni jukumu la kike, ni jukumu la kike kimaumbile. Katika ndoa, swala la uzazi na ubebaji wa ujauzito ni jukumu la kike. Ingawa ni jukumu la wanandoa, lakini hili ni jukumu la kike. Na katika kipindi hichi mwanamke anapokuwa na ujauzito, tunategemea anaweza kutokewa na mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo kuna ambayo yanaweza kumtokea asiweze kufanya jambo jingine lolote, awe bed rest kwa mapumziko marefu na makubwa ya jambo hilo. Ndio maana Qur'ani ikasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake.
Inapotokea hali ya namna hii, mume ahakikishe anao wajibu wa kuhakikisha mkewe anapata matunzo katika sura hiyo, anao wajibu wa kuhakikisha mkewe anapata chakula sahihi na kwa wakati, anao wajibu wa kuhakikisha mkewe anatunzwa kwa afya njema, anao wajibu wa kuhakikisha mkewe anasaidiwa kila kazi asiyoiweza kutokana na hali aliyokuwa nayo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndiye wasimamizi kwa wanawake, kwa sababu hatua ya kumtayarisha mwanadamu mpya kuja ulimwenguni huja ikatokea kuwa na changamoto nyingi na nzito ambazo wakati fulani huwa zinamkabili mtu mmoja, na ukimbebesha majukumu mengine ya ziada inakuwa hujamtendea haki. Ingawa ulimwengu huu wa haki za kibinadamu unayo dhana ya kwamba kwa nini kusiwe na mgao wa 50-50 kati ya mwanamke na mwanamume, wagawane haki zile zile 50 kwa 50. Dhana kwa kutaja ni dhana nzuri na bora, 50 kwa 50 inaweka usawa kati ya mwanamke na mwanamume, lakini hii siyo dhana sahihi, kwa sababu kugawana majukumu ya kimaisha 50-50 kati ya mwanamke na mwanamume ni kumuonea na kumdhalilisha mwanamke, kwa sababu mwanamke anayo majukumu juu ya maisha ya mwanadamu ambayo mwanamume hata akiambiwa agaiwe hawezi. Kwa mfano, hatua ya kumtoa mwanadamu, hatua ya mwanzo kumleta ulimwenguni, hii ni hatua ya mwanzo kabisa ya ujauzito. Mwanamume hawezi akaifanya jambo hilo, hawezi kulifanya hata kama anampenda mkewe kiasi gani, hata kama sheria zinasema ni 50-50, hakuna uwezekano wa namna hiyo. Hili ni jukumu la kike na lazima lifanye mwanamke, sio tu kubeba ujauzito na kujifungua. Hata akishajifungua bado linabaki kuwa ni jukumu la kike kumlea huyo mtoto na kumnyonyesha, kwa sababu lishe sahihi anayotakiwa kuipata mtoto ni maziwa ya mama yake ambayo hawezi kuyapata kutoka katika kifua cha baba yake. Hata kama baba yake anainua vyuma na kifua kimevimba kuliko matiti ya mama yake, hawezi kupata mtoto maziwa kutoka kifua cha baba yake. Hili ni jukumu la kike, na hicho ndicho chakula bora na sahihi kwa mtoto katika kipindi chake cha mwanzo, hasa miezi 6 ya mwanzo. Hicho ndicho chakula muhimu anachotakiwa kukipata. Mwanamke akipewa kazi nyingine ya ziada ya kushughulika na mambo ya uchumi katika kipindi hichi, sio tu umemuongezea jukumu la ziada, bali sasa umeanza kunyang'anya haki za wengine, kwa sababu yule mtoto ataanza kukosa haki ya kupata lishe bora na chakula sahihi kwa wakati wake kutoka kwa mama yake, kwa sababu mama yake sasa maternity leave imekwisha, analazimika ahangaike kwenye mambo mbalimbali na aliache jukumu la kunyonyesha mtoto chini ya utaratibu wa namna nyingine. Hili jambo silo kabisa. Hii ni kama ile changamoto iliyotokea kwa kadhi wakati huo wa nyuma, akipelekewa mashtaka baada ya mke na mume kuwa wameshindwana katika kwenda maisha ya pamoja. Kufika pale, mume anamwambia mwana kadhi, mke wangu hivi nimemwacha, lakini mimi nataka aondoke aende kwao na aniachie wanangu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala watoto hawa amewapanga kuwa wanangu, wanatumia ubini na kutoka katika jina langu, ndiyo haki aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu mke alipokuja kwangu hakuja na chochote, na mke anamwambia kadhi, maneno anayosema mume wangu ni maneno sahihi. Nilipokuja kwake sikuja na chochote kabisa, sikuja na mtoto yoyote, na ninatambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake amepitisha watoto hawa majina ubini wanachukua kutoka kwake, kwa maana huko ndiko kwenye asili yao. Lakini kadhi, naomba uzingatie maneno yafuatayo. Namwambia mume wangu, hamaltahum khiffa, uliwabeba watoto hawa ukiwa nao katika siku zote ulizokuwa nazo, khifan, likiwa kwako ni jambo jepesi kabisa, wala ukuhisi kama unaye mtoto yeyote. Wahabaltuhum thiqla, na niliwabeba mimi uliponipa katika uzito mkubwa kabisa. Hali yangu ilianza kubadilika siku ya kwanza uliponipa watoto hawa kuwabeba. Tumbo langu lilianza kubadilika, maumbile yake lilivimba na kuwa kubwa siku baada ya siku. Tumbo hilo lilinizuia kulala kwa mapumziko ya starehe. Tumbo hilo lilinizuia kula ninachokitaka. Tumbo hilo lilinifanya hata wewe nisikuone unapendeza kuwa machoni mwangu.
Na niliendelea kufanya jambo hilo kwa zaidi ya miezi 9. Hamaltahum wada'tahum shahawa, wewe ulipowatoa kuwapa kunipa mimi, uliwapa ukiwa unasikia raha kabisa, ukiwa una furaha, unaona raha kabisa katika kuwatoa watoto hao. Wa wada'tuhum alaman, na mimi niliwatoa mpaka ukawaona na kiasi cha kuwaita watoto wangu. Wada'tuhum alaman, niliwatoa nikiwa na uchungu mkubwa sana, na wakati fulani maumbile yangu yalipasuka kwa sababu ya kuwatoa watoto hao. Lakini sio tu nilipowatoa ikawa tayari, hapana. Waradhatuhum, na nikawanyonyesha mimi katika kipindi cha miaka 2, hukushiriki hata siku moja kufanya kazi hiyo, wala hukuwa na maziwa ya kuwanyonyesha watoto hawa. Kwa hivyo kadhi, angalia vema kwamba haki yangu juu ya watoto hawa na haki ya mume wangu juu ya watoto hawa, pamoja na yaliyokwisha elezwa mwanzoni. Tafakari kwa makini, liangalia jambo hilo, utaona ni kwa kiwango gani mke na mume wanagawana majukumu katika changamoto ya maisha ya kumleta mwanadamu mpya hapa duniani. Utaona mwanamke anashiriki kwa zaidi ya 75% ya kumtoa mwanadamu mpya kumleta katika ulimwengu wetu huu, na anaendelea kushiriki hivyo mpaka mtoto huyu anapoweza kujitambua, kujieleza mwenyewe kwamba nini anakihitaji. Katika hatua ya mwanzo, hata kama ana njaa, hana lugha ya kumwambia mama yake wala baba yake kuwa mimi na njaa. Lugha anayeweza ni kulia tu. Mama yake ndiye ana kazi ya kutafsiri kila kilio cha mwanawe, akipe tafsiri kwamba kilio hichi ni cha njaa, kilio hichi ni cha joto, kilio hichi ni cha kuchoka, kilio hichi ni cha kuogopa. Mama ndio aliyo na kazi ya kufanya tafsiri hizo na kumpa kila anachokihitaji kwa wakati mtoto wake. Jambo hili ni la muhimu, lakini ni jambo la kike, linafanywa na mwanamke peke yake. Maisha ya ndoa yana mchango wa kugawana majukumu katika kipindi hichi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanamke sifa maalum inayomfanya aweze kulimudu jukumu hili, aweze kulivumilia jambo hili, wala asione uzito wa kutekeleza wajibu huu, na kumfanya mwanadamu apate mtu sahihi anayemlea kwa wakati na kwa mahitaji, ili kumtayarisha kuwa mwanadamu kamili ambayo kesho na kesho kutwa anaweza kupokea majukumu ya kimaisha. Ndoa ni mahali sahihi katika maisha ya mke na mume, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu kila mmoja anaweza kutimiza mahitaji yake ya kimaumbile kutoka kwa mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hiyo na akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Kwa fadhila Mwenyezi Mungu na alama za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, amekuumbeni ninyi wanaume, min anfusikum, hivyo mlivyo wanadamu wenzenu, azwaja, akawaumbia wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu, akakiingiza kitu kinaitwa mawadda wa rahma, mapenzi. Haya sio mahaba, mapenzi kati ya mtu na mtu, haya ni mawadda, ni mapenzi maalumu yaliyopo kati ya mtu na mkewe. Anapendeza mkeo, anakuwa mzuri, wewe unaona raha, ingawa wewe ni mbaya. Kwa hivyo haya ni mawadda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukirimu kumpenda mkeo kiasi kwamba kila anapopendeza mkeo raha unaona wewe, ingawa wewe hujapendeza. Haya ni mawadda. Lakini pia mkeo kila unapopendeza wewe vizuri, kila unapokula vizuri, anaona raha yeye, ingawa unachofanya ni wewe. Haya ni mawadda baina ya mke na mume, na ndiyo yanayorahisisha mahusiano baina yao kuwa mengi na makubwa, kiasi cha kumfanya mke aweze kumvumilia mumewe kwa kila kasoro, lakini pia mume aweze kumvumilia mkewe katika kila kasoro. Wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia kuhurumiana baina yao. Hili jambo ndilo linalosaidia na kurahisisha maisha ya ndoa yawe sahihi au yawe sahali, yawe mazuri, na kuyafanya haya majukumu matatu niliyosema. Maisha ya ndoa ndipo mahali sahihi kwa mke na mume, au taasisi ya ndoa ndipo mahali sahihi kwa ajili ya malezi, lakini pia ndipo mahali bora na pazuri pa kugawana majukumu ya kimaisha kati ya mwanamke na kati ya mwanamume. Alhamdulillah. Endelea.